Shusha, tuone nani ambaye atakayeweza kumkalisha mwenzake. Ni nani ambaye ataweza kuwakilisha vizuri AMBONI kwenye episode 2, second out to the ring.
Haya, raundi zote tatu tayari zimeshamalizika kati ya mchezo ambao ulikuwa ni uzito wa pin weight, Salim Mohamed red corner pamoja na Daudi Akida blue corner. Tuwasikilize majaji tuone nani ambaye atakaweza kuibuka mshindi siku leo na atakaweza kuiwakilisha vizuri sana AMBONI. Tunatakiwa tuchanje pamoja na timu yangu pia Five Brothers, yuko pale Scarlett D Bad Fufu, tutaongozana pia kuelekea pale, Manager Jafari, mkurugenzi DJ Kaisi Maliki, wote tutakuwa ndo mfano wa kwanza kwenda kuonyesha kwamba tunatakiwa tuchanje ili tuweze kuwa salama. Pamoja na Isaac Lupiano, mjiandae. Mohsin Amini na Isaac Lupiano mjiandae sasa hivi. Kwa hiyo mshindi wetu wa leo kutokea AMBONI na anaenda kuwakilisha vizuri AMBONI kwenye Five Brothers Boxing Champion, ikiwa ni episode ya pili, mshindi ni Red Corner. Mabondia wote ambao mnacheza leo mnatakiwa muingie ndani ya uzio wa ring, kwa sababu mkiwa mbali mnachukua muda. Mohsin Amini pamoja na Isaac Lupiano. Mohsin Amini red corner. Viwanja vya mafuriko kwenda kupata zile chanjo kwa ajili ya kujiweka na ulinzi mzuri kabisa janga kubwa kabisa la COVID-19. Kwa hiyo tutaongozana pia kwenda kupata chanjo pale kuonyesha hii ni kwa ajili ya Watanzania na hii ni kinga ambayo mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan pia ni moja kati ya watu ambao wanasisitiza tuweze kupata chanjo, na sisi pia kama Five Brothers Team pamoja na ndugu zetu, wazee wetu, wadau pia tunasisitiza pia kupata chanjo ya COVID-19 kwa ajili ya kujiweka sawa na kujilinda na gonjwa kubwa kubwa kabisa linaloathiri dunia pia kwa ujumla. Haya, mchezo unaendelea kati ya Mohsin Amini pamoja na Isaac Lupiano, uzito wa bantam. Ehe. Hiyo ni raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza imemalizika, lakini tunaomba Kalolo Amiri pamoja na Salimu Rajabu muwe tayari kwa sababu buti inayofuata ni ya kwenu. Kalolo Amiri na Salimu Rajabu, kama mpo nje ya ring mnatakiwa muingie ndani ya uzio mkiwa tayari mmeshajiweka sawa. Buti unaofuata ni Kalolo Amiri na Salmini Rajabu.
Zimeshamalizika tayari kati mchezo wa raundi tatu ulikuwa ukimsimamia Muhsin Amini pamoja na Isaac Lupiana. Sasa tusikilize judges ni nini kile ambacho anatuambia. Tuko na jaji hapa, tuko na Nganzi Juma, Idi Ngonyani, Amir Kibamba, Prince Joram pamoja na Ngole Masaga. Tusubirie matokeo kutoka kwa judges. Tuone nani ambaye katika wale ndugu zetu wawili ambaye ameiwakilisha vizuri sana AMBONI siku ya leo. Kama ndo kwanza unafika katika viwanja vya shule ya msingi Mafuriko, hii ni episode ya pili ya Five Brothers Boxing Champion mtaa kwa mtaa, ikiwa jana tulikuwepo pale Kisosora, leo tuko AMBONI, lakini tarehe 19 tutakuwepo katika viwanja vya Magomeni Mbuyuni pale, lakini tarehe 20 tuko Mikanjuni tairi tatu. Vile vile pia baadaye ukitaka kuangalia pambano hili live, chukua simu yako ya mkononi, ingia YouTube, andika Five Brothers Media, utaweza kuona tukio zima ambalo limeendelea siku leo. Lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata habari kamili, kila kitu ambacho tunafanya Five Brothers utakiona. Instagram yetu ni Five Brothers Media, unaweza pia ukatufollow kupata info nyingi tu ambazo zinahusiana na kampuni ya Five Brothers Entertainment. Nikupe bahati mbaya tu. Sasa ni ule muda ambao watu wengi wanakuwa wanasubiria kuona nani ambaye anakwenda kuiwakilisha vizuri huku AMBONI kwenye ile episode ya pili ya Five Brothers Boxing Champion. Kama nilivyosema mwanzo, tusipoteze muda sana kwa sababu bado tuko na booth nyingi hapa. Karatasi ambayo nimekabidhiwa na judges wangu, matokeo ni kwamba majaji kwa 5-0. Kwa hiyo mshindi siku ya leo ni Red Corner.
Raundi ya kwanza tayari tumeshamaliza. Fanya ni kile ambalo serikali imetuhusia tufanye. Watu wengi sana tunajazana ujinga kwa kuamini vitu ambavyo sio vizuri. Wengi ukiambia kuhusu chanjo nakwambia chanjo haifai, chanjo ina nini? Chanjo ni nzuri na Watanzania tunatakiwa tuchanje, na leo watakuwepo watu wa chanjo, na sisi kama Five Brothers tutakuwa ni mfano wa kuigwa. Tutaongozana mpaka kwenye kibanda chetu cha chanjo, tutakwenda kupata chanjo ikiwa sisi ni viongozi ambao tutaenda kuonyesha mfano. Second out to the ring. Second out to the ring. Second out to the ring.
Naomba buti inayofuata ijiandae ya Saa Pera na Chacha Waitara. Naomba wakae kwenye timu zao. Yes, Saa Pera utakuwa kwenye red, Chacha utakuwa kwenye blue corner. Naomba mkae tayari tayari. Muda sio rafiki. Vitasa Day. Wizarani kuhusiana na Uviko 19.
Asante sana ndugu zangu AMBONI, lakini kumbukeni kwamba second out to the ring. Second out to the ring tutaielezea sababu bado tuko na watu wa chanjo pia wako hapa, tunaweza tukaelekea pale na sisi kwa mfano.
Anza, anza, anza. Anza. Twende tena Kalolo, anza wewe. Anza wewe. Twende. Twende wewe, kichwa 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 cho. Kichwa wewe, Gobish. Gobish kashachoka huyo. Gobish. Twende. Gobish, Gobish.
Twende tena. Gobish, Gobish. Twende tena. Tumebakisha dakika moja, twende. Lalo, changamka, changamka, changamka. Twende. Pata. Kufa nayo. Twende, twende. Twende tena. Piga ngumi mwendelezo. Huyo, huyo, huyo. Huyo, huyo, huyo. Twende. Huyo.
Vitasa Day. Asante, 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 asante Wanaamboni. Mtanange umetamatika ikiwa ni buti yetu ya tatu katika zile buti ambazo tunazo siku ya hii leo. Pambano linalofuata ni Sapera na Chacha Waitara. Chacha Waitara atakuwa blue, Sapera atakuwa upande wa red corner. Naomba mkae kwenye engo tukisubiria matokeo ya majudges.
Wakati tunasubiria majibu ya kuona nani ambaye anaenda kuwakilisha vizuri Amboni, ndugu zetu wale wa chanjo tayari wameshafika katika viwanja vya Amboni. Kwa hiyo kama tulivyoongea mwanzo, tuna wagonjwa kubwa sana ambalo limeweza kuathiri dunia kiujumla, ikiwa Tanzania pia ipo COVID-19. Lakini tunaona pia ndugu zetu wa serikalini, viongozi wetu kila siku wanatusisitizia kuhusiana na chanjo. Chanjo ni kitu ambacho kinaenda kukuweka imara, lakini pia chanjo ni kitu ambacho kinakwenda kuweka mbali na maambukizi ya COVID-19. Ndugu zetu wa chanjo tayari wameshawasili katika viwanja vya Amboni. Tulisema sisi kama Five Brothers, nikiwa mimi mkurugenzi manager, ndugu yangu mimi pamoja na bondia, tutaenda kuonyesha mfano wa kuchoma sindano ya chanjo ili kuonyesha pia wakazi wa Amboni kwamba chanjo haiathiri chochote. Chanjo ni moja kati ya tiba ambayo inaenda kukuweka salama na maambukizi ya COVID-19. Gari yetu ya chanjo ile kule nyeupe imeshafika hapa. Tukimaliza hapa tutaelekea pale kuweza kupata chanjo.
Sasa kwa mujibu wa majudges wote watano wakipeleka matokeo pale kwa Chief Judge, ningependa kumtangaza mshindi wetu wa leo kutoka upande wa blue corner, Saimu Kasimu. Yes. Yeye anaweza kufanya kile kitu ambacho jina anafanya na uzito kwa sawa. Umenyosha kidole dadangu hapa, mje nikuchukue. Asante. Turudi kwenye point, back to the point. Mtanange anaofuata bwana, upande kutoka upande wa blue corner anaitwa Chacha Waitara na mwamba kwenye ring. Chacha Waitara kutoka hapa hapa Amboni, homeboy mwingine huyo hapa. Bwana, shangwe nyingi kwa homeboy Chacha Waitara.
Pera na Chacha Waitara.
Yes, the final for round one. Baina. Yeah. Salimu Rajabu na Hamisi Ali. Yes. Lakini napenda kusisitiza kwa yeyote yule ambaye angependa kupata chanjo ya uviko 19, huduma inatolewa pale katika gari jeupe mbele na lilipokuwa gari la mziki. Mimi tayari na ndugu mapenzi of the ring. Yes. Bakuli. Yeah.